Kwa hii siku ya Madaraka ni Madaraka, ile hatua tumepiga kulingana na mambo ya health services, mimi hii ndio naona tumepiga hatua kwa health services. Naona kama kuna hii mambo ya kuna hii M-Tiba imekuja saa hizi. Unajua kitambo haikukuwa hiyo. Alafu pia juzi unasikia Uhuru akiwa State House ameongea mambo ya hii mswada iko bungeni saa hizi hii ya NHIF. Watu wapiganiwe wapate matibabu mzuri, unaona. Sasa hiyo na housing finance hiyo tu ndio naona tumepiga hatua kidogo.
Kitambo nchi ya Kenya ilikuwa district, lakini wakati uliingia kwa hii katiba iliingia, hatua moja walipiga mzuri sana ni kuweka Machakos County, Kitui County, Limuru County, counties mwananchi akakaribia kama ka uchumi wa nchi ya Kenya.
Ile hatua taifa imefanya nzuri ni kutengeneza katiba. Kwa hiyo miaka 50 tulikuja na kuibuka na katiba mpya kama Kenya yetu.
Tumepiga hatua nyingi sana za kimaendeleo na uwanja mmoja ni katika teknolojia ambayo imedhihirika kwa uwanja kama wa kilimo hivi. Njia zilizotumika kabla ya uhuru sio zile, zimeimarika. Kwa uwanja wa elimu mengi yametendeka. Tumepiga hatua nyingi, unaweza pata teaching materials, learning materials, online and so many other things that have happened since independence.
Wametuwekea SGR, hatulipangi pesa mingi kama kitambo. Wametujengea mabarabara, pia wametuwekea maji kwa kaunti zetu za Machakos. Pia wametulipia mambo ya hospitali, huwa hatulipi pesa mingi kama kitambo. Mambo mingi, mazingira yetu ya kiafya pia wametuzingatia.
Lakini pesa ndio haiko. Sasa tungeomba hii mambo ya curfew bwana iondolewe juu mambo iendelee sawa, pesa haiko.
Lakini ile shida iko ni pesa hakuna. Pesa Kenya imepotea sana. Hii maneno ya corona imeleta shida sana hii nchi yetu.
Ukiangalia hapa bado kuna jua kali, na unajua hii mti bado inatoa majani itoi. Sasa unapata hapa tuko na changamoto ya kuwa tunastahili kuvaa majacket, lakini hapa haifai.